Mpendwa Mkatoliki, katika maisha tunapokumbana na magumu, tukakumbuka mambo ambayo Mungu alishawahi kututendea, hatuna budi kumtii na kumfuata yeye siku zote. Hatuna budi kumtii Mungu kuliko wanadamu. Mitume baada ya ufufuko wa Yesu Kristo walitangaza habari za ufufuko wa Yesu Kristo, lakini walipingwa sana na hata ikabidi wawekwe gerezani. Ila Mungu kwa kujali kwamba watu wanafanya kazi yake, alimtuma malaika akawaondoa gerezani. Na baada ya kuondolewa gerezani, wakaendelea kutangaza habari juu ya ufufuko wa Yesu Kristo, lakini pia wakaendelea kutangaza mafundisho ya Yesu Kristo. Hili jambo bado alikuwapendeza wazee wa Wayahudi, ikabidi mitume waitwe tena, na walipoitwa wakaulizwa, jamani, ninyi hivi hatukuwakataza kuhubiri habari zimuhusuzo Yesu Kristo? Sasa kwa nini imejaza Yerusalemu nzima mafundisho ya mtu huyu? Mitume kwa kukumbuka kitendo alichokifanya Mungu cha kuondoa gerezani, walisimama kidete na wakiongozwa na Mtume Petro wakajibu wakisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Pendwa Mkatoliki, hili jibu liliwastua sana wale wazee wa Wayahudi. Sema watu wanapata wapi ujasiri huu wa kusema maneno mazito haya mbele yetu bila kutuogopa? Wazee wasingeweza kuwaua hawa mitume kwa sababu hawakuruhusiwa kisheria. Ikabidi basi wawachape viboko na kisha kuamuru kuondoka. Lakini ukweli ulibaki pale pale kwamba mitume wameonyesha waziwazi kwamba wamekiri kwamba inabidi wamtii Mungu kuliko wao, inabidi wamtii Mungu kuliko wanadamu. Mitume walikuwa na sababu ya kutii. Mungu aliwaokoa katika yote, katika shida zote, lakini pia Mungu alitenda makubwa kupitia mikono yao. Pendwa Mkatoliki, sisi nasi pia tunayo sababu ya kumtii Mungu. Tunayo sababu ya kumtii Mungu kuliko wanadamu. Matendo mengi ya ajabu anayotenda Mungu katika maisha yetu ni sababu tosha ya sisi kumtii Mungu. Pendwa Mkatoliki, tumtii Mungu siku zote katika yote. Na hii ndiyo tafakari ya neno la Mungu Jumapili ya leo, Jumapili ya tatu ya kipindi cha Pasaka. Naomba Mungu akubariki na maisha yako yakawe ya faraja, yakawe ya baraka kwa watu wote na yamtukuze Mungu. Asante sana kwa kunisikiliza, na kama wewe ni mgeni katika hii channel, unaweza ukasubscribe ili uzidi kupata tafakari nyinginezo nitakazokuletea. Asante sana.